Barabarani kuelekea nyumbani kwake marehemu rais mstaafu Daniel Moi na uwanjani Kabarak kuna wingi wa shughuli, kukiwa na wanakandarasi wanaotia nakshi kuhakikisha mipango yote inaridhia hadhi ya kuandaa hafla ya kitaifa. Tayari hema kubwa imeezekwa kuwasitiri wageni watarajiwa. Kulingana na katibu wa Wizara ya Usalama wa Ndani Karanja Kibicho, serikali imeridhika na matayarisho hayo.
When we have the funeral service here at Kabarak High School, we are preparing to host, Kabarak University. We are prepared to host about 30,000 people as well. And what we've been doing is to check that that hosting will be orderly, because 30,000 people is quite a huge number in terms of logistics and in terms of providing security.
Awali Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ametembelea uwanja wa Nyayo kukagua jinsi matayarisho yanavyoendeshwa na baadaye Kibicho akaelekea Kabarak kwa shughuli kama hiyo.
And we can assure the country that this steering committee is satisfied. All the preparations are done. The security teams have checked at every detail, and we are satisfied that the necessary security and the necessary crowd management protocols are in place.
Wakenya watapata fursa kuhudhuria hafla zote katika uwanja wa michezo wa Nyayo na pia mjini kwake Kabarak, ila ni familia tu na wageni waalikwa watakaohudhuria hafla ya mazishi nyumbani.
Tuesday, national prayer for the departed president is a state function, and it is also open to all Kenyans. It's not by invitation. Every Kenyan is free to come and pay their last respect and participate in that funeral service. On Wednesday, equally, it's also open to all members of the public, and therefore what we have been hearing about guards here and there doesn't apply.
Kando na hayo, Wakenya wataendelea kuutazama mwili wa marehemu Moi katika majengo ya bunge hapo kesho kabla ya kupelekwa kwa hafla ya maombi katika uwanja wa Nyayo siku ya Jumanne. Mwili wa Moi utasafirishwa baadaye kuelekea Kabarak kwa mazishi, huku serikali ikisisitiza kuwa kutakuwa na mabadiliko kwenye usafiri katika barabara kuu ya kuelekea Nakuru siku ya Jumanne na Jumatano.
There will be a lot of vehicles both in Nairobi and here, and we appeal to the public that because our security teams will be very, very strict, that we all comply with the instructions that they will give. The directions will be clearly marked.
Kwa wale ambao hawataweza kufika Kabarak kwa mazishi, serikali imetayarisha kuwepo runinga kubwa za umma katika uwanja wa Furaha Nakuru na Eldama Ravine pamoja na maeneo mengine kufuatilia yatakayokuwa yakijiri. Dennis Matara, K24, Weekendi.